Nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu ndugu yangu, lakini maisha yangu yamekuwa ni mtu mmoja mwenye mawazo sana, ni mtu ambaye nimepoteza kabisa furaha.
Mm.
Hii nimefanya kama sehemu ya maisha yangu.
Mm. Imekuwa kuwaje?
Pombe ndugu yangu, mimi siwezi kuiacha, siwezi kuiacha pombe kabisa kabisa kabisa,
Kwa nini?
kwa sababu mimi ni mtu ambaye nahisi kama nimeikosea dunia.
Kwa nini?
Mimi nawe tumesoma wote, unafahamu, unajua kabisa nilikuwa nishafika kipindi cha kuwa na mwanamke, na yule mwanamke niliyekuwa naye alishika ujauzito.
Ndio.
Kwa kipindi hiko nilikuwa na uhaba wa fedha, kwa sababu nyinyi ndugu zangu mlifanikiwa familia zenu kuwa na kipato kikubwa mkaendelea kimasomo.
Mm.
Mimi kwa kuwa sikuwa na uwezo wowote wa kifedha, maisha yangu yakakwama. Alipokuja kuniletea swala la ujauzito yule mwanamke, kiukweli akili yangu haikuwa sawa kabisa. Niliwaza naweza vipi kumhudumia mtoto, naweza vipi kuishi na mwanamke ndani nikampa mahitaji yake yote, kwa sababu kuna kuumwa, kuna vyakula, kuna sijui kulipia makodi na vitu vingine vingi sana.
Mm.
Kwa hiyo nikawa najiuliza vitu vingi sana kichwani kwangu, naweza vipi kuvirecover hivyo vitu. Lakini badala ya kuniambia kwamba yeye ni mjamzito, nikakaa naye chini na nikamwambia yule mwanamke kwamba ikiwezekana itoe ile mimba, ili mradi tuepuke zile gharama.
Mm.
Basi baada ya hapo nakumbuka alikataa, alikataa kuitoa ile mimba na akaondoka kabisa mbali na mimi. Nikamtafuta kwa kipindi kirefu sana, nikaja kumuona baada ya miaka 2 mbele, baada ya kusikia kwamba yeye tayari ameshajifungua.
Mm.
Ikanibidi nimfuate mpaka alipo, nikamwambia kwamba yaani tujaribu kufanya maisha japokuwa ni magumu, lakini mimi naamini Mungu anapanga riziki zake. Nikamwambia kwamba nahitaji nimuone mtoto wangu, nahitaji nimuone mtoto wangu japo hata kwa sura nione sura ya mtoto wangu, lakini alikataa, alikataa kabisa mimi nisimuone mtoto wangu kipenzi. Baada ya kuniambia hivyo, akanipa tu picha ya mtoto wangu, lakini sikufanikiwa kumuona. Sikuona namna nyingine, nikaamua niondoke. Baada ya kipindi kifupi kupita, nikasikia kwamba alipata mwanaume asiyeeleweka tena yule mwanamke, na akashika ujauzito. Kwa jinsi nilivyohadithiwa na watu, baada ya kushika ujauzito na wewe mwanaume akawa eleweki, sasa akaamua ile mimba akaitoe, akafunga safari akarudi kijijini kwao Mbinga.
Mm.
Alipofika Mbinga akasubutu kunywa madawa mengi ili mradi tu achafue ile mimba itoke, lakini analipanga Mungu jua binadamu kulipangua aweze. Mimba ikagoma kutoka, hatimaye ikafika miezi 9. Alipofika miezi 9, kweli asubuhi na mapema nasikia uchungu ulimshika baada ya chupa kupasuka, na hospitali ilikuwa mbali kidogo, ilikuwa mbali ni hatua kidogo ya walifanikiwa kufika hospitali japokuwa walichelewa na damu nyingi zilikuwa zimeshamwagika. Na nikapata taarifa kwamba mtoto alizaliwa, lakini mama kwa bahati mbaya tukampoteza. Yaani yule mke wangu mimi, yule yule unayefahamu yule, akapoteza maisha. Kilichoniuma mimi sikuwa na taarifa yoyote, kwa hiyo hata katika msiba wake sikuhudhuria. Basi baada ya hapo nikapata taarifa kwamba mama amefariki, lakini mtoto amezaliwa, alikuwa ni mtoto wa kike. Kinachoniuma zaidi kwamba sijafanikiwa kumzika mke wangu, yani nikaambiwa tu kwamba mke wangu amefariki, lakini sikubahatika kumzika, na mpaka nafariki mimi sina jema lolote ambalo nimeshawahi kumfanyia marehemu mke wangu. Kwa kweli inaniuma sana, mimi naumia sana, Basi yule mtoto baada ya mama yake kufariki na baba tena kama hivyo alimkana, ikabidi achukuliwe na mashangazi zake, sijui walikuwa ni watu, sijui ni mwenyekiti vile, nimeshasahau. Wakamchukua kaanza kumlea yule mtoto. Sasa mpaka sasa nakaa nawaza, mimi ni kitu gani ambacho ningemfanyia mtu ambaye nampenda afurahi. Nashindwa cha kukifanya, lakini nashukuru wewe ndugu yangu umeenda kusomea sheria na umerudi. Moyo wangu wote niko lazi, yani nimelizia. Tumtafute mwanangu Geoffrey pamoja na huyo binti, niko tayari niwagawanishie mali zangu nusu kwa nusu, japo kwa wema huo mdogo ninaofanya, naamini hata mamao alipopumzika huko nafsi yake italizika, marehemu mke wangu, manake sina jema tena, na mimi umri wangu umesha kwenda sasa. Nahitaji sana msaada wako kaka. Hiyo ndo sababu kubwa inanifanya mimi nisiache pombe.
Basi baada ya pale, kama mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, baba yenu akiwa anatoka bandarini na yule rafiki yetu walipata ajali mbaya wakiwa wamelewa, wakirudi nyumbani, wote wakawa wamepoteza maisha pale pale. Tukapata taarifa, ndio tukawa tumeweza kufanya taratibu zote za kuweza kuhifadhi mwili na kufanya matanga. Hivyo mimi niliamua kutimiza ndoto za rafiki yangu, mpaka hivi leo nimeweza kutimiza hili jambo. Nikapambana kupata hati za nyumba yenu, na hivi sasa mimi na hati zenu ambazo nilimiliki miaka yote. Hizi ni hati zenu. Kamondo, shirikiana na dada yako, mtunze mdogo wako, na mimi nipo nyuma yenu. Asanteni.
Sasa mama, kuna kitu natamani kukwambia. Unaona bwana, ili ukijue. Hapa bwana, utaratibu umebadilika. Utaratibu kwenye hii nyumba umebadilika. Sio tena ule utawala dole gumba. Utawala kwa sasa hivi ni kwangu mimi Mr. Kamondo pamoja na Miss Wema, Siwema. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi nakwambia haya usije ujue na uweze kujiongeza, yaani vitu vidogo vidogo unajiongeza. Yaani mimi sioni ulazima kuanza mama kuanza kukuagiza, kutumatuma, kusema, sio vizuri, tutapata sisi dhambi. Umeona bwana, ukizingatia wewe ni mtu mzima. Kwa hiyo kusudi isitokee ugomvi na vitu vingine vingine, wewe jiongeze. Usafi usafi hapa nyumbani, ukiamka fanya usafi, au sio Siwema? Fanya usafi, ukiamka pika chai, pika chakula, usubiri mpaka kusurutishwa. Umeona bwana? Hivyo ndivyo maisha yanavyokuwa mama. Umeona bwana? Au mimi nakosea sio?
Haswa hujakosea kaka Mondo. Alafu kitu kingine, Bimsete bila kusahau sasa hivi sio utawala wa dole gumba.
Ndio bwana. Sawa sawa.
Na kile kijiko nilichokuwa natumia mimi, sasa hivi utakuwa unatumia wewe.
Bimseto, fresh baridi. Fresh baridi bi mkubwa, poa baridi. Mimi yani bimseto yani umenidisappoint mwanangu bi mkubwa. Unajua? Yani mimi sijakuelewa bimseto, huo mseto gani wa mahindi na maharage au mseto gani? Yani mimi nakaa mahabusu, nakaa natulia mahabusu mimi. Nanusa kinyesi, nanusa mikojo ya watu, wewe umetulia huku unachukua kodi unakula. Mnachukua kodi na Siwema mnakula mnatulia, afu mimi niko mahabusu. Bi mkubwa una uchungu kweli kama mzazi au umenizaa tu ili mradi umenileta imeishi. Yaani mimi nakaa mahabusu kule mpaka wauni wangu wamekuja kuchanga kijiwe jeuri, wamechanga pesa, wamekuja kunitoa mahabusu, wewe umekaa kule mnakula bata.
Sio mwanangu, kama sina uchungu mwanangu, hebu tulia mwanangu. Mwanangu, mambo yamebadilika sasa hivi. Mimi na uchungu na wewe, umetoka tumboni kwangu, kwani sikuone sione uchungu? Roho inaniuma tangu ulivyoondoka, unaona mimi hata jinsi nilivyo. Hmm? Ukuniacha na afya hii, lakini mambo yamebadilika, aliokuwa mbele Kawa nyuma, wa nyuma naye kawa mbele. Kwa hiyo mimi hapa nilipo natamani kuja kukuona mwanangu, lakini senti tano nyekundu ya kuja mimi mahabusu pia ilikuwa inanishinda. Eh?
Bi mkubwa, nilijua wewe utanipanga, nilijua utanipanga personal, nilijua utanipanga. Wewe uchungu wa nyanya, uchungu gani bi mkubwa? Hivi kweli mimi nimekaa nimesota hata basi kuja kuniona kusikilizia bwana huku mahabusu unaendeleaje? Wewe umekaa umetulia, na maana ulikuwa na sekeseke gani ambalo limekufanya hata kuinua mguu kuja mahabusu kunicheki nini? Au wewe umekuja hapa mmepanga sheria nyingine, mmepanga vitu vyenu sasa. Haya, huu chizi naye anafuata nini hapa? Eh? Sikiliza wewe. Oh, tena wewe ndio snitch kinyama wewe. Yaani kiambele toi na bukwato. Ekiakabili toi na busobu lungino kilwenya wawa. Nyinyi hamjapanga apartment hapa. Kichumba chenu hicho. Habari za kutoka mimi afu ukakaa na familia ukajua mimi nimekufa kumbe nipo. Nitakuja kukuzingua. Toka nenda kwako. Oe, oe, toka, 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 toka.
Dolegumba, acha, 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 acha.
Hakuna aende kwake. Nini? Toka tu.
Dolegumba, Dolegumba, sikiliza mwanangu, sikiliza mwanangu.
Nini?
Wewe umejizaa nimekuzaa. Eh? Si nimekwambia babangu nitakwambia, eh?
Bi mkubwa umezingua, unaanza kuzingua.
Nimekwambia.
Sasa sikiliza bi mkubwa. Naona ushanisaliti. Nishanisaliti bi mkubwa, umenisaliti. Mimi hii nyumba hii nang'oa madirisha, milango, natoa sofa, TV, kila kitu naenda kuuza, alafu nyie mbaki kwenye gofu kama hivyo. Baridi sitaki.
Ya, wewe umejizaa nimekuzaa. Eh?
Ah, sasa ndo nini sasa bi mkubwa?
Nakwambia nimekuzaa umejizaa. Kwa nini unafanya hivyo? Nimekwambia achana naye.
Mama, sikiliza, sikiliza mama. Unajua dole gumba huyu mwanao atakuja kusababisha nyie muhame hapa. Alafu tuje kutuona sisi wabaya. Umeona bana, sisi sio kama tuwezi kufanya action kwa sababu yeye utuburudishe kidogo. Bwana dole gumba bana.